Mheshimiwa Jaji Mkuu, kauli mbiu ya Siku ya Sheria kwa mwaka 2024 inasema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Hii kauli mbiu inaashiria kwamba mfumo wa utoaji haki si wa mahakama peke yake. Mahakama inawatarajia mawakili wawe sehemu ya watu ambao watakuwa wanaiongoza mahakama kwenye hoja zilizo mbele yake, lakini pia kwenye haki jinai kuna wadau wengi zaidi pengine kuliko kesi za madai. Na wale ambao ni wadau kwenye haki jinai nimepata nafasi ya kuwasikiliza. Nimewasikiliza ndugu zetu kutoka magereza, nimewasikia kutoka polisi, lakini nimewasikia pia kutoka TAKUKURU, nimewasikia pia kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka wa taifa. Ndugu zangu wa Tanzania, kauli hii mbiu ni ya muhimu kuonyesha kwamba ili mahakama yetu iweze kufanya kazi vizuri zaidi na kwa maboresho yote haya ya TEHAMA yaliyofanyika, bado wanahitaji kushirikiana na taasisi nyingine. Na kwa hivyo ni muhimu sana taasisi nyingine pia kwenda na kasi hii ambayo mahakama yetu inaenda nayo. Maana yake kama mahakama itakuwa imesonga sana kwa hatua hizi ambazo leo tunazishuhudia na vyombo hivi vingine vikawa bado viko nyuma, ni dhahiri wao watakuwa wanawachelewesha mahakama kutoa haki. Kwa hivyo niombe sote kwa kauli hii mbiu ambayo ni ya muhimu sana hasa katika kipindi hiki, basi taasisi zote, kwa sababu mahakama mtendaji mkuu ameeleza hapa kwamba wako wazi na wanao tayari wa mfumo huu ambao wao wanautumia kuweza kushirikiana na taasisi nyingine ili nazo ziweze kuutumia, basi sina wasiwasi kwa sababu kauli mbiu hii imewaweka wale wadau pamoja pale, na uhakika kila mmoja wao anajaribu kutazama namna ambavyo anaweza kutumia mfumo huu ili tuweze kusogeza haki kwa haraka zaidi kwa wananchi ambao tunawahudumia sisi sote kwa pamoja. Kwa sababu
Kwa jina naitwa Javen Rugairuza, ni kaimu naibu mkurugenzi wa mashtaka kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ambapo sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kushirikiana na wadau wengine tumeshiriki katika wiki ya sheria nchini Tanzania, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu 2024 ni umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kuhakikisha kwamba mfumo jumuishi wa haki jinai unafanya kazi kwa ukamilifu, tumekuwa tukishirikiana na wadau wetu kama mahakama, ofisi ya matoshikana na wadau wetu wa karibu kama mahakama, ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa jinai, ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, kuhakikisha kwamba kesi zetu zinaendeshwa kwa wakati na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki zao kwa wakati bila kucheleweshwa. Na ushirikiano huu umezaa matunda kwa sababu tumekuwa tukishirikiana kwa karibu kuhakikisha kwamba pale kesi zinapofunguliwa tunahakikisha kwamba kesi zinafunguliwa baada ya upelelezi kukamilika, na hata zile ambazo zinafunguliwa kabla upelelezi kukamilika, mkurugenzi wa mashtaka amehakikisha kwamba zinakamilika kwa wakati, ambapo ametoa mwongozo namba 1 wa mwaka 2022 kuhakikisha kwamba ndani ya siku 90 kesi hizo zinakuwa zimekamilika na washtakiwa wanaweza kujua hatima zao. Na kama sisi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tutaendelea kushirikiana na wadau wetu, na kama sasa hivi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tumejipanga kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma karibu na wananchi, na mpaka sasa ofisi yetu imeweza kufungua ofisi 50 kwa mwaka wa fedha uliopita, na tunatarajia kwamba kwa mwaka wa fedha unaokuja tutafungua ofisi za mashtaka za wilaya ofisi 15, na kwa sasa ofisi za wilaya zilizopo ni ofisi 92 na tumebaki na ofisi 47 ambazo kwa kushirikiana na wadau wetu tutahakikisha kwamba Tunakamilisha mchakato mzima wa ufunguaji ofisi hizi, na cha muhimu ni kwamba tunaomba serikali tusaidie kwanza kupata watumishi wa kutosha ili tuweze kuwafikia wananchi katika hizo wilaya ambazo bado hatujafungua ofisi za mashtaka za wilaya. Na pia pamoja hivyo tunaomba tusaidiwe bajeti kwa ajili ya kuwezesha kununua vitendea kazi vya kuweza kutusaidia kuweza kutekeleza jukumu hilo au kuhakikisha kwamba mpango wa utengeneshaji wa shughuli wa mashtaka unakamilika kwa kikamilifu. Na kama Mheshimiwa Spika alivyosema leo kwamba atahakikisha kwamba ofisi yetu au wale wote ambao wanahitaji bajeti waweze kusaidiwa kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu kwa ukamilifu na haki inaweza kutendeka kwa wakati. Kingine ni kwamba Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika swala la teknolojia au TEHAMA hatujaachwa mbali, na sisi tumejitahidi kwamba kuhakikisha kwamba tunatumia mifumo ya kielektroniki, ambapo tuna mfumo wetu wa Case Management Information System ambao ni mfumo unatumika kupokea data, kuchakata na kutoa taarifa mbalimbali za kesi. Na mfumo huu umekuwa ukitusaidia kwa kweli kuweza kupata taarifa mbalimbali za kesi kwa wakati na taarifa ambazo ziko sahihi. Na kwa maofisi ya Taifa ya Mashtaka tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatumia mifumo hii ili kuwezesha kwenda na hali halisi iliyopo sasa ya kiteknolojia.